Uhasidi, ndugu zangu katika iman, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema katika kitabu chake ambacho kinaitwa At-Tuhfatul Iraqiyya fi al-A'mali al-Qalbiyya. Kitabu hiki kitabu kizuri sana. Ibn al-Qayyim amezungumza swala la moyo kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu. Azungumza kuhusu habari za moyo, akaeleza katika kitabu kile mpaka anwaa alqulub, sampuli za nyoyo. Kuna nyoyo sijui zinaitwa qalbul marid, qalbul mayit, zote amezieleza mpaka namna ya kuzitibu nyoyo ambazo zimekufa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameyafanya hayo. Mtu asimame aseme Sheikhul Islam alikuwa hana elimu. Wewe umeandika vitabu vingapi mpaka useme Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hana elimu? Umeandika vitabu vingapi? Hujaandika hata mabadi al-fiqhiyya. Ile mabadi al-fiqhiyya juzi ya kwanza ina kurasa 16. Hujaandika kitabu mfano wa hicho, uje useme Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hakuwa na elimu. Usikubaliane na maswala hayo. Wewe ukitaka kujua kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa mwanachuoni, usimwangalie yeye, mwangalie mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, na usiangalie vitabu vyote, angalia kitabu kimoja tu, Zadul Ma'ad li Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Angalia kitabu hicho peke yake, alafu uangalie huyu mtu alikuwa na akili gani, kisha uulize mwalimu wake alikuwa nani. Ukitaka kujua kwamba Ibn Taymiyyah ni mwana wa chuoni, mwangalie mwanafunzi wake Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Angalia tu ile tafsiri yake. Hata wewe usiende kusoma Tafsirul Azim, nenda ukasome zile tafsiri walizozifanyia ikhtisar, mulakhas, khulasa za wanachuoni wengine kama Ahmad bin Muhammad Shakir. Angalia Muhammad Ali Sabun, wameandika tafsiri zao, wamezifanyia talkhis, yani wameifupisha Tafsirul Azim. Uangalie tu vile ujue kweli Ibn Kathir alikuwa mwanachuoni. Sasa mwalimu wake ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.